Hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2024/25 ikiainisha vipaumbele kadhaa. Katika hotuba hii, Waziri Mavunde anaeleza utaratibu mpya wa utoaji leseni za uchimbaji wa kati na mkubwa.
Kuanzia sasa hatutatoa leseni ya kati na leseni kubwa ya uchimbaji wa madini yote yakiwemo madini mkakati na madini muhimu kwa mwekezaji yoyote kama hatokuwa na mpango mzuri wa kuongeza thamani madini hapa nchini. Lengo ni kuifanya nchi yetu ya Tanzania kunufaika na rasilimali madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Kuhusu kuongeza thamani, eneo maalum la ukanda wa uchumi wa madini linaanzishwa.
Ili kuongeza manufaa yatokanayo na madini muhimu na madini mkakati, kwa mara ya kwanza kitajengwa kiwanda kikubwa na cha kisasa cha usafishaji na uongezaji thamani madini cha Multi Metals Processing Facility katika eneo maalum la ukanda wa kiuchumi la Buzwagi Special Economic Zone lililopo wilaya ya Kahama.
Wabunge wamekuwa na michango tofauti wakitaka kuwepo kwa tafiti, kanzi data ya taarifa za madini na kuwezesha wachimbaji.
Endelee kusisitiza kwamba ili wachimbaji waende kunufaika ni muhimu sana taarifa hizi ziende zikafanyike haraka na wachimbaji wapatiwe taarifa hizi ili ziweze kuwasaidia kwenye uwekezaji. Wachimbaji wengi wanafilisika kwa sababu ya kutokuwa na taarifa sahihi.
Kuwa na mipango mizuri, wekeza kwenye utafiti. Hii nchi tuna dhahabu kila kona, tunahitaji kusimamia maamuzi yetu. Weka ripoti hapo, mtu anataka kuja kuchimba hapa, tunamwambia dhahabu iko Chunya, dhahabu iko Bagamoyo, bei gani? Tunauziana vitu vimeshafanywa kazi na wataalamu.
Kamati ya Bunge inaishauri serikali kumaliza migogoro baina ya wananchi na wawekezaji na kutoa elimu kwa jamii kuhusu manufaa ya uwekezaji.
Ulipaji wa fidia kwa wananchi wanaopisha maeneo yao ili kuruhusu uendelezaji wa shughuli za madini katika maeneo mbalimbali kwa njia ya uwekezaji unaendelea kuathiri wananchi kwa kupata fidia ndogo na inayochelewa. Kamati inaitaka serikali isimamie kikamilifu suala hili ili kuboresha viwango vya fidia kuendana na thamani halisi ya maeneo ambayo wananchi wanayaachia na kulipwa kwa wakati.
Wizara ya Madini imeliomba Bunge kuidhinisha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 231.98 kwa wizara hiyo kwa ajili ya matumizi ya kawaida, mishahara na kugharamia miradi ya maendeleo. George Mbara, Azam News, Bungeni Dodoma.